Mambo vipi Mtanzania, mambo vipi mwanakaratu? E bwana, leo tupo hapa Karatu mjini, mjini kabisa, na leo tupo hapa New Kariakoo Center. Kama unaona pia duka limependeza, maandishi makubwa New Kariakoo Center. Sasa New Kariakoo Center ni nini? E bwana, hapa ndiko ambako pale vinapatikana vitu vyote vizuri kwa watu wazuri. Nazungumzia vitu vya majumbani. E bwana, vinapatikana hapa New Kariakoo. Napozungumzia vitu vya majumbani, nazungumzia vyombo vya kupikia pale nyumbani, vitu vya kupamba pamba pale nyumbani, vinapatikana hapa New Kariakoo. Umekuwa ukiteseka kwa muda mrefu sana, lakini sisi New Kariakoo Center tumekuja kutegua kitendawili hichi ambacho Watanzania wanaarusha kwa ujumla na Karatu mmekuwa mkisumbuka. Yes bwana, tuko na wateja pia ambao wamefika katika duka hili la New Kariakoo na naongea na mzee wangu. Mzee wangu, habari za wakati huu?
Njema kabisa, mambo ni poa kabisa.
Mambo unasemaje bwana? Unaitwa nani?
Ninaitwa Paulo Lori. Ndio.
Wewe ukutoka wapi?
Nimetokea hapa hapa Karatu mjini.
Wewe ulijuaje New Kariakoo?
Nimesikia redioni kuna New Kariakoo hapo redio ya Lumen, nikasema siku moja nikipita pita nitapitia pale. Ndio.
Na baada ya kupita nini umekiona?
Nimepita hapa kwa kweli, nimeziona vifaa vingi vya thamani. Nimeona kuna mafriji mazuri, kuna vitu vya Hisense ambayo ni viko quality. Na hizi mashine za juice nilikuwa naitafutaga hapa Karatu, maana niliona mahali fulani niko adimu mashine za juicers,
Umeviona?
nimeviona na viko kwa quality nzuri kabisa.
Lakini vipi umejipatia bidhaa leo?
Ndio, kwa sababu nilikuwa napita njiani nikaamua kuchukua kimoja hapa cha kusaga saga vitu vigumu gumu hapa.
Bana.
Ndio.
Vikusaidie pale nyumbani.
Hivi nisaidie pale nyumbani.
Sasa unamwambia nini yule ambaye anakutazama sasa hivi anakusikiliza kuhusiana na New Kariakoo?
Yule ambaye ananisikiliza sasa hivi, kwa kweli atembelee hapa New Kariakoo, mahitaji yote ya nyumbani yanapatikana hapa.
Ndio. Bana.
Nimeona na masufuria makubwa mpaka za shule. Nilikuwa nasikia tu redioni nikasema nitaenda kuangalia hapa Karatu hicho kitu kinaweza kutokea.
Acha ujionee mwenyewe.
Kwa kweli nimeona na mafriji makubwa na ma hotpot makubwa na ma pressure cooker hapa Karatu ilikuwa kwa kweli ni kuzitafuta sana.
Makubwa. Bana. Bana, mimi mzee wangu nikushukuru na nikwambie karibu tena, uambie watu wengine pia na wenyewe waje.
Asante sana. Nawaambia watu wengine, jamani, mje kuona New Kariakoo Center hapa Karatu kuna vitu tena bei ni maelewano.
Vitu vipo. Si ndio?
Mimi hapa nimepunguziwa, yani sikudhani kama ningechukua hiki.
Bana.
Hapa najipita njiani, chenchi tu iliyobaki nimechukua kitu.
Ala.
Kwa hiyo bana, watu usiache kupitia hata kama una hela kidogo.
Waje.
Ndio.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Bwana, hao ni wateja ambao wanakuja hapa dukani kwetu New Kariakoo. Sasa na wewe unasubiri nini kuja? Hakikisha pia unakuja hapa New Kariakoo kuhakikisha kwamba unajipatia bidhaa mbalimbali za majumbani. Kwa sasa karibu sana dukani Kariakoo. Karibuni ndani muweze kujionea vitu gani ambavyo vinapatikana hapa New Kariakoo Center. Hebu tazama uzuri wa New Kariakoo. Tazama vitu vizuri vinavyopatikana hapa New Kariakoo. Ushindwe wewe tu. Sasa njoo uweze kujionea vitu vingi ambavyo vinapatikana hapa New Kariakoo, na sisi lazima tukuhudumie kwa wivu mwingi sana. Tujue mambo mazuri ambayo yanapatikana hapa. Nakutana na mtaalamu mwenyewe Mr. Deogratias ambaye yeye ndo mmiliki wa New Kariakoo. Bwana, habari za New Kariakoo?
Salama kabisa.
Mambo anasemaje hapa?
Mambo ni moto.
Naona kumepamba, kumenoga kweli kweli.
Sio tu kumepamba, yani hapa ni bado mheshimiwa, yani ni bado. Hapa mambo ni moto na bado ni fire.
Sasa taratibu kwanza, kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi, anakusikia sasa hivi, tungetamani kwanza tukufahamu wewe ni nani, tunafanya nini hapa New Kariakoo?
Mimi naitwa Deosenya, ndo New Kariakoo. Na tumeingia kwenye mji wa Karatu kuhakikisha watu wanapata bidhaa nzuri, wanapata vyombo vizuri, wanapata mafriji mazuri, wanapata masabufa mazuri na vitu mbalimbali kama unavyoona. Na kama tutakavyoendelea kutembelea New Kariakoo. Tunavyosema New Kariakoo, kuna watu wanafikiri labda ni kaduka fulani. New Kariakoo yani imejumuisha vitu vingi. Hapa kuna huduma za kifedha, kwa maana kwamba mteja anayekuja New Kariakoo sio lazima aje na fedha. Unaweza ukaja kama ulivyo, unachukua kadi yako ya benki au hela unaweka kwenye simu. Unakuja unaangalia bidhaa, Ukipenda kitu unatoka unatoa kiasi cha kile unachonunua unaondoka, kwa sababu unaweza ukatembea na fedha ukaibiwa njiani. Ndio maana tumeweka huduma ya kifedha hapa hapa. Ya, kwa hiyo mtu anayekuja New Kariakoo anatakiwa kuja kama alivyo, yani fedha yake aiweke kwenye mfumo wa malipo tu. Unafika New Kariakoo unaweza ukatoa pesa na ukanunua.
Bwana, unaweza ukatoa pesa na ukanunua. Huo ni utangulizi tu. Tutakwenda kufahamu kitu kimoja baada ya kingine ambacho kinapatikana hapa ndani ya New Kariakoo, lakini pia tutasikia mashuhuda wateja ambao wanakuja hapa New Kariakoo, lakini pia wahudumu hapa ndani watuambie New Kariakoo kuna vitu gani vizuri. Sasa mimi nataka unionyeshe namna ambavyo duka ndani lilivyo. Mr. Deo, tunataka tufahamu bidhaa ambazo mbalimbali ziko hapa. Hebu tuelezee bwana.
Yaani kwa kuanzia hapa, hizi ni chupa za maji.
Ndio.
Chupa za maji ya kunywa. Kwa mfano hapa hii imewekwa limit, yani unaweza yani imekusize namna ya kunywa. Kwa hiyo kuanzia hapa unakunywa labda lisali moja, lisali linalofuata unakunywa. Ikifika saa 1 usiku umemaliza hii chupa.
Bana.
Kwa sababu sasa hivi watu wengi wana changamoto ya kupata ugonjwa wa figo kwa sababu hawanywi maji. Na hapa imekuandikia kabisa ni kuanzia saa ngapi unakunywa kiasi gani, saa ngapi kiasi gani. Kwa hiyo imekulimit, yani unakunywa kulingana na jinsi imekupangilia. Kwa hiyo unakuta ukifika saa 1 hii chupa yote umeshamaliza maji, kama utayazingatia kama ilivyoandikwa hapa. Kwa hiyo sio lazima uende usikie kiu uchukue maji chupa mzima unywe yote, hapana. Hiyo kiafya sio nzuri. Kwa hiyo hapa tunakuletea vifaa ambavyo tayari vinakulimit, yani vinakulimit namna ya kunywa maji.
Vina vipimo. Bana.
Yale maji unakunywa hutayakojoa kwa sababu yanabaki kwenye mfumo wa mwili yanafanya kazi. Ndio.
Kwa hiyo maanake chupa zipo za maji za kutosha.
Zipo za maji kama hizi hapa, ukitaka za kawaida ni chupa za kuwekea maji.
Zote hizi ni chupa hizi.
Kuna hizi za kuwekea maji labda unaenda nayo kazini.
Sawa sawa.
Hizi ni za kuwekea maji ya watoto wa shule.
Wa shule.
Wa shule kama hizi unavyoona.
Okay. Sawa sawa.
Hivi ni watoto wadogo wale unawawekea labda maziwa au nini.
Wadogo kabisa.
Kama unavyoona hapa.
Sawa sawa.
Hii hapa, hii ni chupa ya chai.
Ndio. Bana.
Chupa ya chai.
Mbona kama dhahabu hivi bwana?
Ni dhahabu. Watu walikuwa na, unajua, sidhani kama Kariakoo hii chupa imeshawahi kuuzwa hapa.
Hii chupa mimi ndo naona mara ya kwanza hivi.
Unavyoiona ni chupa ya chai na huku ndani ina rifili kabisa na ni masaa 24 haipozi.
Bana. Haipozi.
Haipozi kama unavyoiona.
Mzigo uko moto vile vile.
Upo moto vile vile.
Bana.
Kama unavyoiona hapa, nafikiri mwenyewe umeona hapa, ni nzuri kabisa. Kwa hiyo watu waje waone, kuna ya gold, kuna hii silver unaipata, kama unavyoona.
Sawa sawa. Chupa za chai zipo. Silver. Bana.
Hii hapa ni kwa ajili ya mtu labda anaweza akaeka chai yake kikombe kimoja akaenda nayo. Hii hapa labda mtu anaweza akaeka vikombe viwili vitatu, unatembea nayo. Ni chupa ya chai na yenyewe pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawakaribisha waje New Kariakoo waweze kuona.
Sawa sawa. Bana, tumeanzia kwenye chupa.
Yeah. Ndio.
Tutaenda nitembeze Mr. Deo sehemu nyingine.
Hii hapa hivi ni vijiko vya gold vina stendi.
Bana.
Unavyoviona hapa hivi vijiko, hichi ni gold, stendi ni gold. Kwa hiyo unaenda unaweka mezani kama labda ni urembo.
Kwanza ni urembo tosha ujue.
Kwa hiyo kama mtu anataka kula na uma na kisu, anachukua tu anakula.
Bana.
Kama anataka koroga chai, vya chai viko hapa, vijiko vya chakula vipo, uma zipo.
Viko.
Hii ni stendi yenyewe kama unavyoiona, havishiki kutu.
Na naambiwa vishiki kutu hivi bwana.
Yaani hapa kijiko tunachouza hapa, ukitembea hata Arusha huwezi kukipata.
Bana.
Unavipata hapa New Kariakoo tu.
New Kariakoo.
Na hii oda tunaileta special moja kwa moja kutoka China.
Bana.
Na ukija unakuta vina nembo yetu imeandikwa DSJ.
Maana yake hiyo
Hiyo ni nembo yetu, yani tumeweka kwa ajili ya kile kijiko.
nembo sawa sawa.
Yeah.
Hiyo safi hiyo.
Ndio.
Hebu tuendelee kutembeza.
Yeah.
Tuangalie uzuri.
Kama unaona hii pia ni stendi ya vijiko.
Sawa.
Hii ni stendi ya vijiko pia. Unavyoona hii hapa, hii sio dunia hii.
Ndio.
Na watu wanafikiri hii ni dunia hii.
Bana. Hii ni nini?
Hii ni stendi ya vijiko kama unavyoona. Ni stendi ya vijiko.
Bana.
Kwa hapa vinaingia vijiko 24. Vinaingia vya chakula 6, uma 6, kisu 6, vya chai 6.
Uma, visu.
Kwa hiyo ukimaliza unafunga.
Unafunga.
Kwa hiyo ukiweka mezani ni kama urembo. Kwa hiyo kuna rangi tofauti kama unavyoziona hapa, kuna gold, kuna hii hapa hii ya silver, kuna nini, kuna zote, kuna hii hapa ya square ukitaka unapata.
Bana. Na ziko rangi tofauti tofauti. Sawa sawa. Ziko za kutosha.
Hizi ni blender.
Tumpishe mteja, naona anapita.
Karibu karibu mteja. Yeah. Hii ni juicer blender. Unaweka matunda hapa, panatoka uchafu hapa, unatoa juice.
Unatoa
Original kabisa. Kwa hiyo ni nzuri kabisa za kisasa tumeleta hii.
Bana.
Hii ni blender ambayo inasaga, lakini na sehemu ya kusagia vitu vikavu vikavu inavyo.
Vitu
Hizo hapo kama unavyoona, watu wenye mahoteli, watu wenye shule, blender kubwa kama hizo za kusaga juisi za watu wengi wengi zinapatikana ndio.
Za kutengeneza majuisi, fanya biashara.
Kwa hiyo zinapatikana hapa kama mnavyoona hapa, hizo zote hizi ni blender hizi
Bana, mambo mazuri.
kwa wale mabachela kama wewe hapo.
Ndio. Kina sisi.
Kama wewe hapo.
Umenifikia?
Unakuja hapa hii. Hii ni blender ya bachelor, wewe inakutosha kabisa.
Mtu mmoja.
Bei nafuu kabisa. Kwa hiyo mtu akifika anajiopolea anaondoka.
Sawa sawa.
Unavyoona hapa hichi ni kikombe. Hichi ni kikombe kama unavyoona, unaweka chai. Ukishaweka chai unafunga.
Unafunga.
Labda uko unaendelea na kazi ofisini, labda kutype mambo ya ofisi nini, unafunika kidogo haipoi.
Yeah. Haipoi.
Unakuja ukimaliza kazi zako unafunua, unaendelea kunywa chai. Hiki kikombe kinapatikana hapa, hakipoozi.
Bana. Hakipozi.
Hivi hapa ni vikombe vyote hivi havipoozi. Unaweka chai, unatumia, unakunywa.
Sawa sawa.
Hivi hapa ni vitu ambavyo unaweza kuweka kitu cha moto au baridi.
Cha baridi.
Kwa hiyo kina mpaka mrija kabisa hapa, unafungua, unakula bata.
Wa kuvuta. Sawa sawa.
Unakula bata.
Unatulia.
Unaweza ukaamua ukaweka soda kama Pepsi unavyoiona. Kuna hii hapa ni Sprite, Coca, vipo vyote unapata hapa.
Na vitu vingine vingine. Viko. Bana.
Unavipata hapa. Hizi ni chupa ndogo ndogo. Kama mnavyojua Karatu ni eneo la baridi.
Baridi.
Kwa hiyo unaweza ukaamua ukaweka maji ya moto. Ukaweka maji moto, yani kila saa unakunywa kidogo kidogo na kikombe kapo hapa. Unaweka maji ya moto unakunywa kwa ajili ya kusababisha afya yako iweze kuwa bora.
Iendelee kwa sawa sawa.
Kwa hiyo vipo vya aina tofauti unavipata hapa. Hii hapa ni chupa ambayo unaweza ukaweka kitu cha moto au cha baridi kama juisi au nini na ukatumia kunywa hapo hapo.
Maisha yakaendelea.
Kama unavyoona hapa, unafungua, unairudisha hapa tayari kwa ajili ya kunywa. Na pia ni kama kikombe na ni chupa hii hapa unaipata hapa.
Sawa sawa.
Unavyokuja hapa, hii ni mashine ya kutengeneza tambi kwa wale wajasiriamali wanaoweza kutumia fursa. Unaenda unanunua unga, unatengeneza tambi zako, unauza, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hii ni mashine ya tambi unaipata hapa.
Okay.
Unavyoona hapa hizi ni pasi.
Aha.
Hii ni pasi. Pasi hizi zinatumia maji. Zinatumia maji kama unavyoona hapa, unajaza maji, unafunika, una seti namna ya kupasi unavyopasi.
Unaweka maji ndani.
Kwa hiyo ukitaka kutumia maji unaweza ukabonyeza au ikatoa maji yenyewe, ina control yenyewe automatic.
Yenyewe automatic.
Kwa hiyo hizi zote hizi ni pasi zinazotumia maji. Kuna hii hapa na kuna nyingine ambazo hatujaweka bado sample hapa, nafikiri wameuza.
Sawa sawa. Okay.
Unazoona hizi hapa, hizi ni hand mixer hizi. Hand mixer, labda unataka kupika chapati ya maji, badala ya kukoroga unaweka chirr, unakoroga mara moja au unakoroga unga mdogo, maisha yanaendelea.
Korogea. Nakoroga chap chap.
Kwa hiyo nafikiri na yenyewe hapa ipo inapatikana hapa. Hii ni jagi ambazo zinaweza zikatumika pia kwenye mahoteli.
Okay.
Ni jagi za kuchemshia maji ya mtu mmoja. Kwa hiyo unaweza ukachukua hii, labda una hoteli yako, kutokana na eneo hili ni la baridi au kwenye gari.
Una vyumba mle.
Hii unaweza unaitumia kwenye gari. Kwa hiyo unachukua maji unaweka kwenye gari, unachemsha, unaendelea kunywa chai. Wale watalii hii inawafaa sana.
Bana.
Unavyoiona hapa hii pressure cooker, unazungusha tu hivi hapa, unaifunua. Unaweka hapa, unazungusha, unafunga.
Unazungusha unafunga.
Nafikiri watu hivi wamekuwa wanaviona kwenye mtandao. Sasa hivi viko live.
Viko Karatu hapa.
Viko yani ndani kabisa hapa mnavipata. Kama unaona size ziko tofauti. Hii hapa yenye mkono unaipata hapa. Hichi ni kwa ajili ya kuwekea vyakula. Umeona hichi hapa, hichi kama hebu fungua hapa. Tusaidie kufungua hapa. Hii ni seti ya kuwekea vyakula hata kama watalii, kama labda mtu una mgonjwa, kwa hiyo unapeleka hospitalini, unavyoona hapa kinatunza joto hichi chombo hichi.
Unapeleka hospitalini. Okay.
Umeona? Kwa hiyo unaweka chakula humu ndani, unafunga.
Unafunga.
Humu umeona lunch box ya lunch box hizi.
Lunch box hizo.
Unavyoona hapa hizi ziko nne.
Ah, okay.
Ziko nne, lakini kuna ambazo zinakaa tatu. Kunaona kama hii moja, mbili, ya tatu hii na ya nne hii hapa.
Na tatu hii hapa. Na nne.
Kwa hiyo zote zinaingia wapi? Humu ndani. Kwa hiyo ukiwa na labda unaweza ukaweka Vyakula tofauti tofauti unavipanga humu ndani, na kama ulivyoona imewekewa kitu ambacho na chenyewe kinazuia baridi isiingie.
Okay. Mgeni. Isiingie.
Kwa hiyo vitu kama hivi unakuja unavipata tu New Kariakoo, sehemu nyingine huwezi kupata.
Sawa sawa.
Hapo wengine tu yani unakuta labda wanababaisha, lakini hapa ni uhakika.
Hivi vinapatikana hapa. Uhakika New Kariakoo.
Hapa ni uhakika. Hii ni stendi. Unavyokiona hapa kimekaa kama kikapu. Ukifanya hivi unaweza ukaamua ukaweka maua.
Aha.
Ukifanya hivi unakigeuza kinakuwa kama bakuli.
Bana. Bana. Mambo ya New Kariakoo.
Mambo ya New Kariakoo haya. Umeona kimebadilika.
Bana.
Ukigeuza hapa tayari kimekuwa kitu kingine tofauti.
Bana.
Kwa hiyo unaweza ukaigeuza unavyo. Kwa hiyo hii unaweza ukaamua ukaweka mezani, ukaweka maopo yale yani maepo ya urembo, matunda matunda, watu wakija hapo wanafurahi.
Kama urembo, matunda matunda nini. Bana.
Hii ni sabuni kwa ajili ya kuoshea masufuria bila kutumia stili wire.
Sabuni.
Kwa hiyo unachovya tu hapo, una vitu vyenye majivu, vyenye nini, unaosha vinang'aa kama kawaida, yani vinarudi kama vimetoka.
Maisha yanaendelea. Yanatoka. Bana. Kwa hiyo mnauza vitu na solution zake.
Aisee mzee hapa yani umefika. Unaona hiyo hotpot hii? Hii hotpot ina uwezo wa kuhifadhi masaa 8 chakula kina moto bila kupoa.
Bila kupoa. Masaa 8.
Kwa wale watu wenye maduka, maofisi, tunazo saizi mbalimbali hapa. Kwa hiyo kuna ndogo, kuna kubwa. Unachukua asubuhi, unapika chakula chako, unaweka hapa, unafunika vizuri, unaweka kwenye kamfuko, unaenda nacho kazini. Ikifika muda wa kula unafunua, unakula tu. Sio lazima uende ukale chakula ambacho saa nyingine kinakuletea allergy.
Sasa
Kwa sababu kuna watu unakuta wana allergy au wana diet za vyakula. Sasa lazima uwe na vyombo vya kuwekea cha vyakula. Kwa hiyo fika hapa uweze kujipatia hivyo vitu.
Viko vya kutosha. Sawa.
Hizi ni bakuli za kusevia, hizi pressure cooker.
Za kusevia.
Hii hapa ni water dispenser hii. Hii water dispenser ni ya kisasa hii.
Ndio.
Zile wamezoea zile walizokuwa nazo unakuta zinawekwa dumu juu. Hii dumu, yani ukileta hata kama ni kisado ukiweka humu ndani, unadumbukiza mrija tu hapa, unakinga maji ya moto kama unavyoona, maji ya moto ya baridi yote yanatoka hapa.
Hii weki dumu juu. Hapa anatoka.
Hapa yanapatikana.
Kwa hiyo unabonyeza tu pap.
Unabonyeza kama ni moto, kama ni yanatoka.
Unataka moto au baridi?
Hapa mzee, hizi ni jiko. Hizi ni jiko za Uturuki kabisa. Leda kutoka Uturuki hizi hapa unavyoziona.
Hizi.
Ziko size tofauti tofauti, kuna mpaka kubwa zile pale. Yaani kama mtu labda ni kwenye hoteli au nini au ni ana nini anaweza akaja hapa akajipatia. Hizi hapa ni kutoka China, ukitaka za China unapata hizi hapa majiko. Tuna hizi wash machine kubwa kuanzia kilo 7, kilo 8, kilo 10, kilo 12, kilo mpaka 18 tunazo. Hizi wash machine zinapatikana hapa. Hizi ni TV. TV hapa ni inchi 32.
Ndio.
Bei ni kitonga kabisa. Hapa ni shilingi 250,000 tu unaondoka nayo.
Bana. 250,000.
Na leo mzigo unaoingia size tofauti ziliisha. Kama unavyoona zipo size tofauti tofauti zinaingia.
Tofauti tofauti.
Kwa hiyo watu waendelee kuja.
Kuja.
Wajionee. Hizi hapa ni kama jagi za kuwekea juisi, maji ya kunywa umechemsha.
Juisi. Pale nyumbani.
Baada ya kuweka hapa unaweka mezani, mtu akitaka anabonyeza tu hapa anakinga maji yake ya kunywa, mambo yanaenda.
Yanatoka.
Kwa hiyo ziko size tofauti tofauti hizi kama unavyoona.
Safi kabisa.
Hichi hapa, hichi ni kwa ajili ya wale watu wenzetu wa mahoteli wa nini, wanachoma mkaa kwa ajili ya watu ambao wanatumia vitu fulani fulani hivi.
Okay.
Wanaelewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakifika hapa na wenyewe wanavipata tu.
Wanavipata.
Wanavipata. Hizi hapa ni nani, sabufa.
Sabufa hizi zote hizi.
Sabufa hii ni vya kina mama kwa ajili ya kukaushia nywele.
Nywele.
Ameosha nywele zake vizuri, anakausha, mambo yanaendelea. Unavyoona hapo, hizo ni nani? Hizi ni friji kama unavyoziona, size ziko tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini muhimu sana ni watangazie kwa wale wafanyabiashara. Tumeleta friji kwa ajili ya biashara zile zenye mlango wa kioo kuanzia chini mpaka juu, na tuna size tofauti tofauti.
Bana.
Kadri tunavyoendelea tutawaonyesha, lakini ukija hapa unaipata ile friji kama zile za Coca-Cola, zile za Pepsi. Kwa hiyo ukiweka kitu ndani watu wanakiona. Kuna ya milango mmoja, kuna milango miwili, size tofauti tofauti watu wanapata hapa. Kwa hiyo Tunakaribisha wateja waweze kuja.
Bana.
Yani jambo kubwa ni kufika kuona.
New Kariakoo.
Kwa sababu tunaweza tukaongea alafu tukawa tumeongea sana, lakini ukifika ukiangalia utaelewa.
Njoo uone. Utaona mwenyewe.
Hizi ni deli kwa wale wanaouza ice cream, kwa watu wa mahospitali wanaohifadhi dawa zile kwa ajili ya wagonjwa, wachezaji, watu ambao wanasafirisha watalii, wanaweza wakafika wakajipatia hivyo vitu hapo.
Scream, yeah. Uwanjani wachezaji.
Hizi ni kwa ajili ya mezani, vitambaa vya kutandika mezani.
Wakati wa Sawa sawa.
Umeona? Hii size ziko size tofauti tofauti kama unavyoziona. Watu wafike kwa kweli.
Na hizi hapa naona mitambo ipo ya kutosha hapa.
Hapa hii mzee, hizi hapa ni microwave. Kwa hiyo kuna hizi zingine zinachoma na kupasha.
Ndio.
Kama hii hapa inachoma na hii inachoma na kupasha. Hii inachoma lakini kule juu ina jiko. Kuna hiyo hapo inachoma inapasha.
Napasha.
Umeona? Kwa hiyo ziko size tofauti tofauti. Kuna microwave yenyewe kabisa ile ambayo ni kwa ajili ya kupasha chakula ile kule kama unavyoiona.
Okay.
Lakini kina mama wale wa catering. Hizi ni hotpot kwa ajili ya kuweka vyakula vya kutoa mahali pamoja kupeleka sehemu nyingine.
Hii sasa kwenye masherehe sherehe nini?
Kwa wale wakina mama masherehe, unaweka chakula chako hapa, unafika bado kinakuwa cha joto. Kwa hiyo zinakuwa size ziko tofauti kama unavyoziona hapo. Hizi hapa ni serving dish.
Hii yote ni bado New Kariakoo.
New Kariakoo mzee. New Kariakoo ukifika, ndio maana inaitwa center.
Center.
Center maana yake huduma mbalimbali zinapatikana.
Unazipata.
Unazipata hapa. Kwa hiyo tunaweka kama unavyoona kule M-Pesa huku ni tumeweka kitengo kingine kwamba mtu ameshanunua sasa vyombo, lazima ile decoration ya pale ndani aifanye nayo iwe nzuri.
Okay. Hiyo nzuri.
Kuna mazulia, kuna kapeti zile kule, kuna mapazia, na pia hapa tunapokea oda.
Sawa sawa.
Ukitaka mapazia yoyote unayoyataka hata kama ni ya hoteli, unatoa oda hapa, unapewa vipimo na unaletewa popote ulipo. Kwa hiyo wakifika hapa, kama unaona hizi ni kapeti za milangoni.
Sawa sawa. Milangoni.
Kuna umeona kama kuna kabati za nguo zile kule, kuna watu wa haya maduveti.
Maduveti na tunaelekea msimu wa baridi ba.
Msimu wa baridi umeanza. Kwa hiyo yapo mashuka, yapo mito, vitu mbalimbali unavipata hapa kama unavyoona.
Kwa maduveti yapo hapa. Sawa sawa.
Umeona wale wenye magari labda kwa ajili ya zile dashboard.
Kuweka pale dashboard Zinapatikana.
Hizi hapa zinapatikana hapa.
Hebu nyanyua kidogo tuzione naniliu.
Hizi
Bwana, unaweka kwenye gari hii hapa.
gari,
Pale kwenye dashboard mbele pale. Urembo mzuri kabisa wapo. Unapatikana hapa. Makanyagio pale nyumbani ukitoka washroom.
meza ya dining room zinapatikana hapa, viti 8, viti 6 vinapatikana.
Okay. Unapatikana hapa.
Unakuja New Kariakoo Center.
Kariakoo.
Tunazo neti za kisasa kabisa hizi unavyoziona hivi, na nyingine yani unaweza ukaichomeka tu ukutani hivi, inakuja kwenye kitanda inafunika kitanda chote.
Bana. Bana.
Neti unazipata hapa. Ni kwa sababu ya ufinyo wa eneo hatujaweza kuzifungua, lakini ni neti nzuri sana, huwezi kuipata popote, ni New Kariakoo tu unaweza.
Sawa sawa. New Kariakoo.
Unaona hizi ni meza za hii ni kwa ajili ya TV, ya kuwekea TV.
Meza zote utaziona
Wamenunua TV kule, anakuja ananunua hizi kwa ajili ya TV.
Showcase.
Hizi hapo ni kwa ajili ya sebuleni.
Sawa sawa.
Unaziweka, unakisha sebule yako inakuwa nzuri. Labda umsalimie
Bwana, ngoja mama, ngoja kwanza tumsikie hapa. Naye naona amenoga kama ambavyo duka lenyewe limenoga. Mambo anasemaje hapa mamangu?
Mazuri, tunamshukuru Mungu, biashara inaendelea vizuri. Kuna vitu vizuri, mtu akitaka kupambia nyumba yake, tunaweza kwenda na kuangalia nyumba yake ina hata kupamba tunapamba, tunaangalia nyumba ina sofa ya rangi gani, ukuta, tunaweka mapazia mazuri, tunaweka pia.
Kwa mnapamba na kupamba kabisa. Halo. Rangi gani? Kwa hiyo unanunua tu pazia, lazima uangalie na rangi ya nyumba yako.
Hapana, tunaangalia na rangi ya nyumba yake, tunampambia vizuri, tunaangalia na sofa cover ina rangi gani, tunamwekea. Pia tuna sofa cover za kubadilisha masofa yako kama yamechanika, yamekakaa, tunayatengeneza yanakaa vizuri.
Bana.
Ndio.
Njoo hapa New Kariakoo Center kama ambavyo tumezungumza, na wahudumu wapo wa kutosha. Ushindwe wewe tu. Mama yetu tumemuona hapa na kazi inaendelea, lakini mimi nikwambie kwamba njoo hapa New Kariakoo Center. Bana, mimi nikushukuru sana.
Ndio.
Kikubwa tu watu waje, si ndio?
Asante.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
sawa kitaka za ukutani.
Saa zipo pia.
Hayo hapo vitu frame,
Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
maua mbalimbali.
Maua.
Na sasa hivi msimu wa Christmas tunaanza kuleta disco light tofauti tofauti.
Na miti ya Krismasi
Na miti ya Krismasi inakuja.
Itapatikana hapa, miti ya Christmas wataipata. Kwa hiyo tunawakaribisha.
jumla na rejareja.
Sawa. Bwana,
Karibuni New Kariakoo Center.
karibuni New Kariakoo Center. Bwana, safari yangu ya matumaini mimi naomba nimalizie kule ambako ulinitoa, kwa sababu huku ni kwa watu na bado kwetu hapa, lakini watu waone namna ambavyo pia muonekano wa duka letu New Kariakoo Center. Bwana ndugu yangu karibu bwana, ujionee mambo namna ambavyo yalivyo hapa ndani. Sasa cha kumalizia kama dakika moja tu, unawaambia nini wanaokutazama, wanaokusikiliza muda huu?
Wanaonitazama mimi niwahakikishie tu kwamba sisi tumejipanga kuhakikisha watu wa Karatu, Mang'ola, Mto wa Mbu, Babati na sehemu zingine waje New Kariakoo. Tumeanza vizuri na tunashukuru kwamba watu wametupokea vizuri na tumeona mwitikio ni mkubwa sana, na sisi ile morality ya watu walivyotupokea, na sisi tunaongeza nguvu kuhakikisha kwamba tunawahudumia vizuri.
Ndio. Mnawafikia zaidi.
Wito wetu ni kwamba pia kuna watu wameanza kutumia jina la New Kariakoo kuwauzia vitu ambavyo sio vizuri.
Ndio.
Yaani kwanza wanawalangua, alafu wanawapa warranty za uongo. Sisi New Kariakoo hatujaanza kutuma mawakala kwenye mitaa. Tukitaka kutoka tutawaambia. Na tutakuwa tumejipanga na tutatoa vitambulisho na kila kitu.
Sawa.
Lakini kwa sasa hivi tunawasisitiza na kuwaomba wakazi wote wa Karatu na viunga vyake, Mbulu, wapi, waje wajionee. Hakuna sababu ya kwenda Arusha wala Dar es Salaam. Kariakoo, tunavyosema Kariakoo ni Kariakoo kweli kweli, kwamba ukiwa hapa ni kama uko Dar es Salaam.
Imehamia.
Sasa kwa nini utumie nauli ile gharama ya kupanda basi usafiri mpaka Dar es Salaam? Ungekuja hapa ukanunua kitu ukarudi nacho nyumbani kikaendelea kukufaidisha. Kwa hiyo tumekuja kuhakikisha kwamba tunawahudumia vizuri watu wa Karatu. Karibuni sana watu wa mahoteli, watu wa mashule. Kama pale tumeona kuna kikombe cha bati pale kwa ajili ya watalii vinatumika. Hebu lete kile kikombe nani? Vikombe kwa ajili ya watalii ambacho ukiweka chai akichomi mdomo.
Okay.
Ni vikombe ambavyo vimetengenezwa maalum kabisa, ni vya bati lakini ni quality kabisa. Hichi kikombe ukikitumia, yani ukiweka chai hapa, ukishika hapa haishiki moto.
Hautoa.
Kwa hiyo moto na ukinywa hakiunguzi mdomo.
Okay.
Kwa hiyo hichi kikombe hiki kinatumika sana kwa ajili ya wale watu wenye nani kampuni za utalii wanavitumia sana.
Mahoteli za utalii.
Kwa hiyo tunaomba hivi vikombe tayari Karatu hapa vimefika, vipo aina mbili, kuna kikubwa na kidogo. Kwa hiyo tunawakaribisha muendelee kuja kujionea.
Sawa. Bana, kushukuru sana.
Asante sana.
Bana, ulikuwa wakati mzuri sana wa kujionea mambo mazuri. Leo tumekuleta ujionee mwenyewe vitu vilivyopo hapa. Usisimuliwe tu. Ogopa matapeli. New Kariakoo haina watu mtaani ambao wanauza vitu kutoka hapa. Ukitaka vitu vizuri vya majumbani, njoo New Kariakoo Center. Kama umeweza kuliona duka letu zuri kabisa, na ukiangalia wateja wanaendelea kuhudumiwa kwa wivu mwingi sana. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa time yako. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. New Kariakoo ndo habari ya Karatu, New Kariakoo ndio habari ya mjini. Hadi wakati mwingine tena. Chao.